Feel comfortable kwenda na nani kwenye kipindi?
Nyie mna maswali ya kichokozi sana. Kila mmoja na nafasi yake.
Nataka nijue una feel comfortable.
Yaani itakapohitajika kwenda na maestro nitaenda na maestro. Itakapohitajika kwenda na jemedari nitaenda na jemedari.
Ulikuwa unahusishwa sana kwenda kuwa afisa habari wa Simba.
Mimi na uafisa habari wapi na Nataka kama mazuri, eh?
Mchakato uligoma wapi?
Mimi ni shabiki wa Coast na Liverpool. Hizo zinanitosha. Kwanza hizo zenyewe tu kichomi. Hizo tu zenyewe tayari ni kichomi. Alafu sasa mnataka kuniongezea tena aya kina Jobe. Sijui akina Gift Fred.
Haya sasa.
Ah, jamani, mnipumzishe kidogo.
Haya. Ushawahi kukutana na comment kwenye page yako ya Instagram kwa kile ulichokiposti, mtu akaja akacomment tu pale, ah bwana wewe Uyanga umekuzidi wewe. Ushawahi kukutana na comment kama hizo?
Inatokea. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu au kama ambavyo nilisema awali. Sorry. Binadamu tuko tofauti sana. Alafu mitandaoni huko unafuatiliwa na watu 700,000, ndugu yangu Morris. Niko sahihi? Morris, eh? Watu 700,000. Hivi unadhani kwamba hao 700,000 wote wanakufuatilia? Inawezekana wengine labda hawapo. Inawezekana wengine ndio wapo active. Sasa kwa hao active, let's say sasa katika followers wako 700,000 tuweke maximum tu 200,000. Sasa wewe 200,000 utaweza kupambana nao? Kwamba yani kila mmoja anakuja na comment yake, utaweza kweli kupambana nao? Huwezi. Kwa hiyo ni mtandaoni bwana, mtu anaamka zake anaenda tu niingie kwa Tunu leo ameposti nini. Kwa hiyo mtu unaweza ukaposti tu picha yako kawaida, ukajiandikia maneno yako, lakini mtu anaweza kaja akacomment vibaya pale chini.
Okay.
Huyo unaweza ukamfanyaje? Kwamba usikute ana stress zake anakuja kuzimalizia kwenye picha yangu. Lakini pia mtandaoni huwezi kusema sasa mtandaoni ndo umtoe mtu labda kila kitu chake alichokuwa nacho. Yaani kwamba kwa mfano let's say mtandaoni sio muda wote utakuwa serious. Yaani kuna muda tu unajisikia kuengage na mashabiki zako au kuengage na watu ambao wanakufuatilia. Au mtu yoyote tu ambaye atapita mtandaoni hata kama huwa hakufuatilii, lakini akiona anaweza akacheka au mwingine akaamua ndio hivyo akutukane au afanye nini, lakini wewe tayari unakuwa umefanya kile ambacho wewe umeamua kufanya kwa wakati huu. Sio muda wote tu serious ndugu yangu, haiwezekani.
Okay.
Maisha mazito, stress kila siku, pia hata cha kuposti pia upangiwe, haiwezekani.
Hivi na wewe unakumbwagwa na stress
Stress hivi kuna binadamu ambaye hana stress?
ambazo zitakufanya kabisa siku uipoteze yani?
Mimi sasa nilichokifanya, mimi sitaki ziniingie. Yaani hata kama nitajihisi kwamba yani kuna kitu fulani hivi kimenifanya nikose raha au amani, sitaki nifanye sasa hiyo ndio iwe kigezo labda mimi cha kukosea kufanya kitu fulani, au niende kazini nimepoa, sijui ni, yani hivyo. Sijawahi kuruhusu hiyo hali. Na ndio maana mara nyingi sana mimi huwa napenda kufurahi.
Okay.
Yes. Nahisi hicho nilichoamua ndio sahihi. Kwa sababu mimi sipendi. Kwanza sipendi stress. Sipendi. Kwenye maisha yangu yote sipendi stress. Kwa hata kama kuna vitu vinanikabili, nitajichanganya tu kwa sababu na marafiki, tutajichanganya, tupige story, tufanya nini. Nikishindwa kabisa nalala.
Ushai kujuta kutumia mitandao ya kijamii?
Hapana kwa kweli. Kwanza naumia, akaunti yangu ya kwanza ilipotea. Unajua mimi nilikuwa na 1.3.
Najua.
Yeah, ilipoteaga. Kwa hiyo yani
Hivi ile ukuiuza kweli?
hapana, afu yani sasa sijui ilitokea wapi. Watu ilikuja likaibuka hiyo hata sijui ilitokea wapi. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Alafu sasa hivi ni struggle tena hivi. Yaani kuna watu tu wamekaa huku kuja kuharibia watu maisha.
Inawezekana kama
Kuharibia watu maisha kwa namna gani? Yaani sasa hivi tunaona na struggle hii na hii nyingine imeshafika 700,000 na. Lakini kuna mtu huku ametega tu usikute labda anataka kuihack tena au kufanya chochote kile anachojisikia ili mradi ipotee tena. Mimi siwezi kuuza. Yaani kwa nini niuze?
Shida.
Hapana, mimi sijafikia huko kusema kweli. Yaani hata kama siwezi. Kwanza hata sijui kama hivi zinauzwa.
Hujawahi kuwa na shida ambayo ikakufanya uuze kitu chako ambacho unakiona ni cha thamani sana?
Hapana.
Hujawahi?
Haijawahi kutokea.
Sawa. Kwenye kufanya kazi Simba, Yanga na TFF, ikitokea kuna nafasi moja, unatamani kufanya kazi sehemu gani ya uafisa habari? Simba, Yanga, Azam, Simba, Yanga, TFF.
No, labda kwenye Labda kwenye makampuni mengine.
Kwenye hizo sehemu tatu imetokea sehemu moja TUNU Hassan unahitajika ukafanye kazi ya uafisa habari. Simba, Yanga, TFF.
Kama mimi sasa hivi naisemea Smart General Supplies. Na tuna mashindano yetu ya CDF yanakuja na kesho tuna press conference mje.
Unatafuta jinsi ya kunizunguka swali langu.
No, nimekuelewa. Ndio maana nikakwambia kwenye taasisi zingine it's okay, lakini sio Simba, sio Yanga, sio TFF.
Kwa nini?
Basi tu nimeamua. Si kila mtu ana maamuzi yake.
Labda kuna sababu kwenye hayo maamuzi.
No, amua tu. Na mbilinge mbilinge tena za soka hizi Tanzania hapana.
Unautumikia mpira kwenye kipaza, nenda kautumikia kwa vitendo.
Hapana. Labda kama nitakuja kupata mawazo mengine tofauti na haya ambayo niko nayo kwa sasa, lakini kwa sasa hivi naona hii kazi ninayoifanya inatosha.
Unahisi kuna nini kwenye uafisa habari wa hizo sehemu?
Issue sio kuwa na nini, tunarudi pale pale. Unajua Simba na Yanga bwana, mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Yaani hizi taasisi, wewe unafikiri Ahmed Ally vile anavyofanya, wewe unafikiri huyu kuna wakati mwingine anakuwa yuko sawa? Sio kupenda ndugu yangu, lakini inabidi ufanye hivyo ili kuendana na kasi ya kile ambacho mashabiki wanakihitaji kwa muda huo. Sasa vile kila siku kutengenezewa sauti TikTok, aise, ni changamoto, ila ndio hivyo, kazi, maisha yanaenda, anapambana, yeah, lakini ndio hivyo. Ally Kamwe pia ndo kama hivyo, kina Hashimu Ibwe, yani ndio hivyo bwana, yeah.
Anachokipitia Ahmed Ally kinakuumiza akili kwa kiasi gani? Au kinakuchosha kwa kiasi gani?
Mimi hakiwezi kunichosha kwa sababu kuna wakati mwingine nimemtolea mfano, yes, ndio maana anasema unajua anachokifanya Ahmed ni kama vile kutuliza saa zingine upepo ambao unakuwa umepita mbaya, na ndio maana mashabiki wakati mwingine hawataki kukaa kimya, wanasema yani huyu anasifia wakati sisi tunapitia haya hivi na hivi na hivi.
Maanake umemtolea mfano ujue.
Sio wanapenda, ni kweli, maana Ahmed akianza kusifia anasifia kweli. Kwa hiyo hata kama kuna muda timu inapitia wakati mgumu, lakini yeye akija anawazubaisha mashabiki na wanachama. Kwa hiyo ni hiyo pia naweza nikasema ni kipaji, sijui maana sasa mtu sasa hii ni blue anakulazimisha yani uone ile sio blue, uone nyeupe. Ndio anachokifanya Ahmed Ally. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kufanya hivyo kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini Young Africans kwenye mafanikio yao yote ya misimu hii mitatu walioipata, naamini kuna sehemu wameteleza. Tuzungumzie msimu uliopita ambao ndo msimu una matukio mengi ambayo yapo kwenye kumbukumbu ya vichwa vyetu. Tusiende huko nyuma misimu miwili. Kwenye msimu uliopita mwaka jana, huu ulioisha juzi, alichokikosa ni ngao ya jamii. Vingine vyote amevitetea. Unafikiri Young Africans amefeli sehemu gani kwenye msimu uliopita?
Sasa yani mtu
Tukiachilia mbali ngao ya jamii, yani
yani unajua sasa yani kusema amefeli, yani how? Kwa mtu ambaye tayari ameshachukua ubingwa.
let's say kwenye usajili, sio kwenye nini hivyo. Unavyoona, unapoona.
Kiukweli hapa napata ukakasi. Napata ukakasi kwa sababu ingekuwa imefanya vibaya tungesema. Simba tunailalamikia kila siku, tunasema kwamba Simba inatengeneza nafasi, inashindwa kuzitumia zile nafasi. Lakini kwa Yanga of course changamoto haziwezi kukosekana kabisa. Lakini inawezekana ikawa ni changamoto za kiufundi ambazo mwalimu sio kwamba hazioni. Na ndio maana wakati mwingine anatokea Gamondi mpaka anapata hasira uwanjani. Sio kwamba wamekosa point 3 au wamefungwa, lakini inatokea tu kwamba kile kitu alichokuwa anakihitaji kiufundi hakukipata, au wakati mwingine ndio hivyo waamuzi wanakera na nini na nini, inatokea hivyo. Lakini mimi sitaki kuamini kwamba anafurahishwa na kila kitu. Sasa hiyo nisiingie zaidi huko kwenye kiufundi, mwalimu mwenyewe ndo anajua. Lakini ukija tu kwa juu juu, kusema kweli, ukisema Yanga wame fail ama wamepitia changamoto kubwa sana, sidhani kama naweza nikaeleweka kwa haraka, kwa sababu wamefanikiwa kuchukua ubingwa tena Vikombe vyote ambavyo vinahitajika.
Okay. Okay.
Mtu anafika mpaka fainali ya CAF Confederation. Unasema huyo mtu amefeli, amefeli wapi? Yaani unaanzaje kuelezea hilo? Kwa kidogo hapo mimi napata ukakasi. Yeah.
Kwenye karia yako,
Ndio.
kwa kizazi chako cha kina Fatma, Priska, we mwenyewe na wengine waliobakia, ni mtangazaji gani bora kwako?
Yeah. Ese, yani unanivuta, unanirudisha. Nitasema ni rafiki yangu. Mimi nitaenda na Fatma. Yeah. Chikawe.
Chikawe. Kwa nini?
Basi tu kwa sababu ndo mtu ambaye niko naye sana karibu. Kwa hiyo ni mtu ambaye naweza nikamuelezea sana, yani kuliko mtu mwingine yoyote.
Okay.
Kwa hiyo na hata mtu ukikaa naye hivi karibu, unajua huyu mtu ana kitu gani, unaweza ukajifunza nini kutoka kwake, yeah, na vitu kama hivyo.
Fatma ana utofauti gani na Tunu?
Sasa hiyo watu ndo wanajua.
Kwa sababu nisiseme Fatma ana utofauti gani na Priska kwa sababu unaweza ukaniruka.
Hiyo nawaachia watu ndo wanajua. Lakini nikirudi kwenye kauli yangu kwamba kila mmoja ana kitu chake. Unaona hivi mimi sasa hivi nasema naenda na Fatma. Lakini kuna mwingine akija atasema mimi naenda na Priska. Sijui kama unanielewa. Mwingine atakwambia mimi naenda na let's say Esther Maongezi. Kwa kila mmoja ana kitu chake ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini mimi nimemtaja Fatma kwa sababu ndo mtu wangu wa karibu, yani kwamba tunakaa, unajua ukikaa na mtu muda mrefu pia unakuwa unajua vitu vingi. Yeah, kuhusiana na yeye. Tofauti na hawa ambao tunaonana, yes, tunakuwa karibu, lakini sio ukaribu huo ambao niko naona na Fatma.
Nimekumbuka bwana.
Yasiwe maswali magumu basi.
Ushawahi kuumizwa kwenye mahusiano ya mapenzi?
Big no. Tusizungumzie hayo bwana.
Okay.
Ila hamna, yani ile kuumia kabisa, yani changamoto unajua zipo kwenye maisha. Yani huwezi sasa mtu kusema kwamba sijapitia changamoto kabisa, wewe utakuwa sijui ni mtu wa aina gani. Yeah, lakini mimi sikuwahi kupenda kuweka maisha yangu binafsi zaidi mtandaoni.
Okay.
Yeah, ndio maana hujawahi kuniona au kunikuta nimeweka sehemu yoyote ile. Zaidi tu ya kuposti viclip, saa zingine ukiweka mtu anaona, mbona kama sasa hivi itakuwa kapata huyo. Sasa hivi itakuwa sijui kaumizwa. Sasa, lakini mwisho wa siku ni wewe mwenyewe tuna enjoyment zako, maisha yanaendelea.
Okay. Kuna siku mbaya moja hivi uliamka asubuhi, unaenda kazini uelewi, yani unaingia kwenye gari uelewi. Kuna siku hiyo ilishai kutokea?
Mimi sijawahi kuyapa matatizo au changamoto ninazozipitia za maisha ziniingie mpaka kwenye sehemu ya kazi.
Okay.
Yeah. Japokuwa inatokea mtu anakwambia Tunu leo hauko sawa. Lakini utakuta unacheka na smile nini nini, lakini kuna vitu vingine inawezekana ukawa unapitia vinakufanya usiwe sawa. Lakini sikutamani kufanya hayo maisha ya changamoto basi ndio upeleke mpaka kazini, uanze kugombana labda na watu au sijui ukasirikie watu au ile vibe ambayo wameizoea kwa Tunu basi ndio hiyo siku ana changamoto basi kila mtu ajue kwamba Tunu hayuko sawa. No, sijawahi kufanya hivyo kusema kweli.
Okay.
Yeah.
Kuna changamoto gani kwenye soka la wanawake Bongo?
Changamoto kubwa hasa ni kutumia hii nafasi ya wanamke na kuamua kwenda kwenye hiyo kazi.
Okay.
Yaani hata ukipata nafasi ya kuzungumza na wasichana ambao wako kwenye hili soka la wanawake, wengi watapitia huko, wazazi walikuwa wanaona sijui kama mchezo sijui wa nini nini hivyo. Kwa hiyo inawezekana bado ipo labda inaendelea japokuwa sio kwa ukubwa huo, lakini hiyo pia inawezekana ikawa ni miongoni mwa changamoto. Yaani kwamba msichana anaweza akawa na kipaji cha kucheza mpira au kuingia kwenye hii tasnia, lakini mwisho wa siku akashindwa kutokana na wazazi kwa kujua labda let's say huo mchezo wa kiume, Au mchezo ni wa kihuni au hivi na hivi. Yaani vyovyote vile ambavyo mzazi anaweza akatafsiri. Nadhani hiyo ni changamoto moja. Lakini pili ndio hiyo kwamba ukiwa kwenye soka la wanawake basi ndio na wewe ujifanye kwamba kwa sababu tayari hiyo dhana ya kwamba soka ni la wanaume, basi na wewe ujifanye mwanaume. Hapana. Nadhani hiyo pia ni changamoto ambayo naamini wanaosimamia soka hili la wanawake wanaendelea kulirekebisha, na tunaona siku hizi warembo wetu wanabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Yaani unakuta mrembo akiwa zake kwenye maisha ya kawaida, piga zake nguo za kike nini, maisha mengine yanaendelea. Lakini sasa yani hiyo imekuwa too much, yani ukipita hivi kipigwa watoto wa kike yani wako kwenye soka la wanawake, unajiuliza mara mbili, huyu ni wa kiume au ni wa kike? Lakini hizo ni changamoto tu ambazo ni za kawaida na zinaendelea kufanyiwa kazi.
Okay.
Yeah, nadhani ni hizo tu. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa kuja. Tumeongea vitu vingi sana.
Yeah, tuongee vitu vingi.
Kuna kitu ambacho nimesahau kuuliza?
Sidhani.
Kweli?
Wewe unahisi kuna kitu umesahau kuniuliza?
Nahisi.
Kitu gani? Kitu gani?
Nahisi kuna kitu.
Maliza yote, kuja tena Kishamba Media sijui mwaka gani. Maliza.
Okay, nimekumbuka bwana.
Haya.
We ni mwanamke. Na tunajua Kiafrika Afrika mwanamke bila kupitia stage ya ndoa huwa kuna anavyojisikia. Hebu niambie kwanza.
Kwani hilo tumeshalijibu.
Tunaongea kule tumeshazima kamera. Kule tumeshazima kamera. Una ndoto za kuwa mama wa familia?
Jamani, hilo sio swali. Yaani kwa kila mwanamke ambaye anajitambua, labda niseme hivyo, sidhani kama hatamani kuwa mama au kuwa mke. Tena hususan kwa sisi Waislamu, yani hilo wala hata ukiamshwa usingizini utasema yes, natamani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi naamini wakati ukifika itakuwa. Yeah, nimekuwa nikiulizwa mara nyingi swali, lakini ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua maisha bwana yana vitu vingi sana. Sasa hivi mtu anaweza akasema kwamba mimi nafurahia kuwa single mama. Na mtu akaona ni jambo la kawaida, lakini sitaki kuamini 100% kile kitu kinamfurahisha. Yaani kuna time tu inaweza ikafika ikamuumiza.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Lakini pia wapo wale ambao wapo kwenye ndoa. Changamoto wanazozipitia mpaka wewe unajiuliza mara mbili mbili. Hivi kweli kuna ulazima wa mimi kweli kuingia kwenye ndoa? Lakini mwisho wa siku kikao ukifikiria wasema ni lazima, kwa sababu ndio amrisho hilo ambalo tumetakiwa tulitimize. Na haitakiwi kuchelewa pia kama pale umebahatika kumpata mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo hii vitu bwana, kuna vitu vingi sahihi, iko very complicated. Yaani mtu anaweza akawa yuko kwenye ndoa lakini akawa anapitia changamoto.
Okay.
Lakini mwingine unaweza kuwa haupo kwenye ndoa, unatamani kuingia kwenye ndoa ila kuna vitu vinakuwa havijakaa sawa, kwa hiyo lazima ujipange.
Okay.
Kwa hiyo watu wasimfanye mtu ajihisi labda kwamba amekosea dunia nzima kwa sababu tu hayuko kwenye ndoa. Au mtu akuchukulie tofauti kwa sababu tu sijui haujapata mtoto. Hayo yote ni majaliwa. Kwa hiyo wakati ukifika, mimi bado narudi pale pale, wakati ukifika itakuwa.
Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza kwamba ni vitu ambavyo navitamani, yes, I do.
Okay.
Yeah.
Na unatamani kuja kuwa mama wa design gani?
Mama bora kwa watoto wangu, of course, inshallah. Na sio wale watoto wengi. Yaani kama Mwenyezi Mungu anajalia kupata watoto wengi yani.
Sasa nyi kwenu mko wengi. Kwa nini wewe usitamani kuwa wengi?
Sawa. Sasa si ni wangu itakuwa. Kwa hiyo nafikiri Mzee Shakobe hataki wajukuu, hata wajukuu wengi. Anao wengi by the way, kwa hiyo waongezeke zaidi.
Okay. Unatamani kuwa
Na babangu anatamani of course, acha tu nikuibie siri kwa sababu umeniuliza sana. Anatamani leo kesho niingie kwenye ndoa.
uwe mama, uingie kwenye ndoa.
Yes, na unajua ukishaingia kwenye ndoa unaweza ukaja kuwa mama, yeah.
Okay. Hapo ulivyo sasa hivi hupaswi kuwa mama.
Sasa si ndio nimerudi kule kule, yani nitarudi kule kule kwa mimi sitaki, ukiachilia mbali misingi ya dini, yani mimi sijawahi kuamini kwenye usingle mama.
Kwa hiyo unaongelea misingi ya dini. Okay.
Yeah.
Ya mtoto kupata malezi ya upande mmoja ni kazi, ni kazi sana.
Na
Tunaona changamoto. By the way, mimi changamoto nyingi sana watu wamezipitia zinanihusu, nyingine nyingine za mbali. Kwa hiyo yani hivyo nishaona. Na kuna watu ambao wako ni masingle mama wanakushauri kabisa, wanakuambia jamani usijaribu.
kipi kuwa single mama?
Yes.
Kichwa kinapasua.
Kwa hiyo hii unaweza ukaongea hapa mwingine akasema ah, hapana, mimi nataka kuwa single mama. Yaani kuna mwingine sasa hivi huwezi kumwambia chochote. Maisha yake anataka yawe hivyo. Kwa hiyo ni kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha yake.
Okay. Na mwanaume ambaye unataka aje kuwa baba wa watoto wako, vigezo ni vipi?
Awe na hofu na Mungu. Full stop.
Basi takula mchanga.
Basi. Vyovyote potelea mbali. Watu wanakunywa maji wanalala. Potelea mbali. Mimi akishakuwa na hofu na Mungu, hivyo vitu vyote mimi naamini vinaingia hapo. Yaani akishakuwa na hofu na Mungu, atakuhurumia. Hivyo atakupenda, atakuthamini, atakujali na vitu vingine vyote. Lakini kama mtu ana hofu na Mungu, si atafanya tu anachojisikia chochote.
Okay.
Yeah.
Kwa nafasi yako ulionayo sasa hivi, kuna mkaka watu wamekaa huko anakuangalia, anakuogopa hata kukufuata.
Aendelee kukaa tu.
Yaani anakuogopa hata kukufuata yeye.
Wengi sana wananiogopa. Hilo acha niliweke wazi. Wengi sana.
Kwa nini uje?
Na hata wale ambao wanapata nafasi ya kuwasiliana nao wananiambia, yani wewe unaogopesha. Sasa mimi sijui naogopesha kwenye engo ipi, lakini kila mmoja na mtazamo wake.
Na unajua sisi wanaume tuna kitu cha kwanza kinachotuvutia ni muonekano wa mwanamke nje. Kwa hiyo sisi tunavyokuangalia the way unavyoonekana. Ya pale kuna kichwa hatari pale. Kwa nini hujafikiria kujenga mazingira rafiki ya yule anayekuangalia awe na confidence za kukufuata?
Mazingira rafiki ya kufanya nini? Sasa yani aje unatakiwa kufanya nini? Yani as in how? Yani unatakiwa kufanya nini? Yani mazingira rafiki yapi unayoyazungumzia?
Kwenye hayo maelezo unayoyapata kwamba bwana watu wanakuogopa the way unavyoonekana sijui na nini, hujawahi kupata swali kwamba jamani nifanyaje?
Acha ibaki hivyo hivyo. Kwanza si ndio vizuri? Kwani changamoto tunazopitia watoto wa kike wewe huzijui?
Na umri unaenda lakini.
Acha tu uende kiukweli. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataleta kheri zake pale wakati utakapofika.
Okay.
Sijai kuwa na haraka hiyo. Mimi ningekuwa na haraka na hii sasa hivi ningekuwa na watoto wengi, ningekuwa tayari nimeshaingia kwenye ndoa. Lakini sikuwahi kuwa na haraka.
Okay.
Nikasema nitulie tu kwanza. Yule ambaye yuko sahihi na ambaye atakuwa riziki yangu, basi atakuja na Mwenyezi Mungu atatuonyesha njia.
Na unaiheshimu mipango ya Mungu.
Of course. Kwa nini uache kuiheshimu?
Uko tayari kuwa mke wa pili?
Inshallah, tuishie hapo. Inshallah. Mwenyezi Mungu atakapopenda ndio hivyo itakavyokuwa.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, mimi nimemaliza.
Asante.
Shukrani kwa kuja.
Nianze kukuuliza na wewe maswali?
Shukrani kwa kuja Kishamba Media. Ukiwa na haja ya kuniuliza mimi maswali niite EFM.
Ah, okay. Ili nije nikuulizie pale. Sawa, nashukuru sana ndugu yangu.
Niite EFM pale tuje tuzungumze.
Tuzungumze sawa. Mimi nashukuru. Nimefurahi kwa mwaliko.
Bana, ngoja kwanza. Hujawahi kupata malalamiko wewe ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini unavaa suruali?
Tumezungumza mambo mengi.
Hujawahi kupata malalamiko?
Hayo yako mengi sana. Ya yako.
Na huwa unayapokeaje na unafanyaje kazi?
Nayapokea vizuri, nayapokea positively. Yaani wala bila tatizo lolote. Yeah.
Okay.
Hivyo tu.
Karibu sana Kishamba Media.
Asante. Nashukuru sana jamani. Nashukuru na niwatakie kazi njema na kila la heri.
Ya, sawa. Mimi naitwa Morris. Pale watazamaji wanataka kusikia Tunu Hassan anavyoaga kwenye kipindi, anavyotufungia kipindi.
Mnataka lile vibe la Sports HQ. Mna mabalaa nyinyi. Haya bwana. Face to Face ndio imemalizika namna hiyo mpaka wakati mwingine. Mimi ni Tunu Hassan Shenkome nikiwa na ndugu yangu Morris. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Kishamba Media.
Sio kubomba. Bwana, sisi tumemaliza hapa.
Tumemaliza.
Nilikuwa na Tunu Hassan Shenkome ambaye yeye ametujuza vitu vingi sana. Of course sisi tunakuletea watu wale ambao either kwenye shughuli zako unazozifanya umekaribia kukata tamaa, basi tunakuletea zile story ambazo zitakufanya wewe zikumotivate na uanze upya tena kwa kile ambacho umekatia tamaa. Lakini pia hawa ma celebrities hawa bwana, kuna changamoto nyingi sana ambazo huku nyuma Wamezipitia mpaka pale walipofika. Wamefikaje? Sisi ndo kazi yetu kukuletea hiyo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Hii ni Kishamba TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii huko hapo hapo kwenye YouTube channel yetu, endelea kucomment, kusubscribe, lakini kwenye mitandao yetu mingine huko tunatumia kama Official Kishamba Media. Nikutakie utazamaji mwema, lakini pia usiache kutufuatilia Kishamba TV.